Kutokea jijini Dar es Salaam inatarajiwa kufanyika ibada maalum ya wanawake iliyobeba jina la Simama na Mwanamke, ikiwa na lengo la kugusa maisha ya wanawake katika nyanja mbalimbali nchini.
Bwana Yesu asifiwe sana popote pale unaponitazama. Mimi naitwa Prophetess Lily IPM. Ni mama wa kanisa la Embassy of God for All Nations lililopo Dar es Salaam, Mbezi Beach Salasala, chini ya mtumishi wa Mungu Prophet IPM. Leo nimekuja mbele zako kwa ajili ya kukujulisha tukio muhimu sana ambalo linaenda kutokea tarehe 24 mwezi huu wa 11 pale Kebis Hoteli Bamaga Mwenge. Hii ni ibada ya wanawake ambao mimi ndiye mwanzilishi wa taasisi inaitwa Simama Mwanamke. Simama Mwanamke ni taasisi ambayo ninalenga kugusa maisha ya mtoto wa kike, mwanamke, awe binti, awe mama, awe mtoto, ili mradi ni mwanamke. Simama Mwanamke. Mungu alipoumba mtu wa kwanza ambaye ni mwanaume, alimuona msaidizi anayeweza kusimama naye ni mwanamke. Na wanawake wengi tumekuwa tukipitia vitu vingi sana na kujikuta tunakosa kuelewa ile thamani au umuhimu ambao Mungu aliuona ndani yetu hata kuweza kutufanya kuwa wasaidizi.
Yes, hiyo siku kuachilia maombi na neno la Mungu, nitakuwa nina msaada ambao nitawasaidia hao wajane ambao watajitokeza. Kutakuwa kuna unga, kutakuwa kuna mafuta, kutakuwa kuna yani vyakula vyote ambavyo anahitaji mwanadamu kupewa vile necessary, nitakuwa navyo, nitawapatia, na mavazi ambayo nina uwezo wa kuwapatia pia nitawapatia. Na kama kuna yeyote ambaye unajua kuna wajane au kuna wanawake wanatamani kufanya vibiashara vidogo sana, ambao 20,000 kuna mtu anaenda kunywa breakfast na anaimaliza kabisa yote, lakini kuna mtu 20,000 akiipata ana uwezo wa kuanzisha biashara. Kuna mtu anaenda kuanzisha mtaji wa kupika chapati 20,000. Kwa kama mtu kama huyo siwezi kushindwa, nitamshika mkono na atakwenda kuanzisha kitu kwa ajili ya familia yake.